Unataka kufanya nini? Na una mpango gani wa kuwa hivyo?
Gold, ina maana umeniita ili nije kushuhudia upumbavu unaofanya hapa?
Sio kama unavyofikiria afande. Hawa wananichezesha mimi mchezo.
Sio michezo. Ulitaka kumbaka dada yangu na ushahidi wote ninao.
Gold, ina maana unataka kubaka?
Afande, mimi sisi.
Hayo maelezo yako Gold hayatoshi kabisa kujieleza mbele ya jeshi la polisi ukaeleweka. Yule binti tayari ana ushahidi na tayari amesha kupiga picha, na hata mimi nimeingia nimejionea kwa macho yangu mawili Gold, sio kwa kuambiwa. Ina maana kweli ulitaka kubaka? Sasa na mimi kama rafiki yako ambaye tunashirikiana kwa mambo mengi, na kuteteaje kwenye hili swala?
Naomba unisikilize Afande D. Mimi sikutaka kubaka. Sema wale waliona mimi nataka kuwatoa mle ndani, hivyo wakatengeneza trick ili wasionekane na makosa.
Gold, mimi sio mtoto mdogo, lakini ingekuwa kama sijaona basi ningeamini maneno yako, lakini nimeshuhudia kwa macho yangu mawili unamsogelea yule mwanamke. Kiukweli siwezi kukusaidia katika ile, ila tu kwa heshima ambayo tuko nayo nitaliacha ili swala lipite, na kwa kushauri rafiki yangu, ili swala na wewe unatakiwa kuliacha lipite hivi hivi, maana kesi hii ukiipeleka mbele inaweza ikakurudia, na bila shaka unafahamu adhabu ya mtu aliyebaka.
Afande D. Afande D. Afande D.
Dada, ulikuwa na maana gani kuvua nguo mbele ya mume wangu? Ulikuwa unamaanisha nini?
Huyu naye kitu gani ambacho nimefanya hapo umeshindwa kukielewa? Mbona kuwa kama mtoto wewe Pipi?
Kama ningekuelewa ningekuuliza. Naomba uniambie, kwa nini uliamua kufanya vile?
Pipi, acha utoto wewe. Nisingefanya hivyo. Yule bwana angetupeleka kwenye mkono wa sheria na tungefika huko tusingeweza kuchomoka kabisa.
Ndio maana mimi dada yako nikaamua kujitoa. Nimefanya maamuzi magumu ili tujiokoe wote. Kwanza vipi, picha unazo?
Ndio ninazo.
Hebu nione. Safi. Sasa hizi picha naomba unitumie WhatsApp.
Sawa.
Unaona huu ushahidi? Huu ushahidi ndo tutatumia kumwendesha huyu mwanaume, na tutamtriki vile tunavyotaka sisi wenyewe. Na huu mchezo niachie mimi mwenyewe, nitaumaliza.
Sawa.
Hebu kaa kwanza hapo. Sikiliza, usijali, huyu hawezi kufanya chochote, yuko hapa. Chochote anachokifanya mimi nipo, nitamalizana naye. Yaani we hata usiogope mdogo wangu, kelele za chura hazituzuii kunywa maji bwana. Na hapa ndani hawezi kutufukuza, yaani sisi ndo tutamwendesha. Ushahidi tunao bwana, una wasiwasi gani mdogo wangu? Yaani we ondoa shaka, kaa tulia dada, mimi nitamaliza mchezo wote, wala asikupe pressure.
Sawa dada, wacha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Hayo ndio maneno bwana, hebu piga hapa kwanza.
Hivi nyie mnajiona mmewini eti? Mmeshinda? Nawaonea huruma sana. Laiti kama mngejua nini ambacho kinafuata, mngetafuta sehemu ya kujificha.
Hivi wewe kishem kimtu kati yetu sisi na wewe, nani anapaswa kuonewa huruma? Wewe hapa ndio unapaswa kuonewa huruma, si ndio Pipi?
Eh, sisi ndo tunapaswa kukuonea wewe huruma, kwa sababu sisi ndo wenye nyumba, alafu pia wewe upo chini yetu kuanzia sasa, na tukiamua tunaweza kukufukuza usionekane kabisa katika mazingira ya nyumba hii.
Mnajidanganya, mnajidanganya sana sana Pipi. Nitahama, si ndio? Au mtanifukuza? Laiti kama mngejua nini ambacho kinafuata, mngetafuta sehemu ya kukimbilia.
Laiti kama mngejua kinachofuata mngetafuta pa kukimbilia. Sasa sikiliza nikwambie mama, nina plani hiyo mpya. Kaa kwa kutulia.
Mhm. Nipe mrejesho.
Sweetheart, tumefeli leo, lakini kufeli kwetu leo haimaanishi kwamba hatuwezi kufanikiwa. Mimi naamini tunaweza kufanya zaidi hata hapa tukafanikisha mambo yetu.
Vela, naomba nisikilize kwa makini, sawa? Unajua haya ni maisha, na katika maisha hutakiwi kumwamini mtu aina yoyote. Hata huyu mdogo wako hutakiwi kumwamini. Si tunaelewana? Kwa hiyo wewe jaribu kufanya kila njia tuweze kumzunguka, tuweze kupata hizi hati. Si tunaelewana? Hebu fanya kama tulivyokubaliana, Vela.
Nimekuelewa babe, lakini kuhusu swala la hati, kama nilivyokuambia, tumefeli tayari. Gold ameshazichukua.
Vela, wewe ni mtu ambaye nakuamini. Hebu fanya kila liwezekanalo tuweze kupata hizo hati.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Sawa. Nategemea ukipata hizo hati hatuwezi kukaa tena hapa, eh? Tunaenda mbele huko, si tunaelewana? Hmm? Toto.
Lakini baby, si unaniamini? Kama unaniamini, nitakufurahisha.
Kweli?
Nitafanya hivyo haraka iwezekanavyo. Nitazipata, nitakuletea.
Nitafurahi. Mimi na imani tukizipata hizo, sisi sio bongo tena, South Africa.
Ila wewe basi sawa.
Basi mimi nikuruhusu uende, maana sehemu yenyewe sio salama. Hmm?
Basi sawa.
Tusije tukashtukiwa bana.
Bye.
Poa.
Bye. Oh, Pipi. Haujalala tu mpaka sasa hivi?
Nimeshindwa kulala dada. Yaani nimejikuta nimekosa usingizi kabisa.
Una shida gani? Kwani unaumwa?
Nimejikuta nimekosa usingizi kabisa.
Ah, basi sawa mdogo wangu, mi nipo chumbani. Usiku mwema.
Davera. Mbona kama kuna mtu ulikuwa unaongea naye?
Ah, nilikuwa naongea na simu mdogo wangu.
Ah. Okay, sawa. Basi usiku mwema.
Aya, sawa. Usiku mwema.
Niambie ukweli, unafanya haya kwa kudhamiria au kuna kitu kinakutuma kufanya? Macho yako, sura yako, wala havionyeshi kama wewe ni mwanamke mbaya. Pipi, una moyo mzuri sana, ni mcheshi, sura yako imejaa tabasamu. Hii inamaanisha wewe ni mwanamke uliobeba mapenzi na utulivu katika nyumba, na mimi nililiona hilo, ndio maana nikaamua kuja kukuoa. Hauna roho mbaya, hauna roho hiyo, najua hauna roho ya kumfanyia mtu mabaya. Wewe ni mwanamke mzuri sana, hauna roho ya kumfanyia mtu mabaya na kuona wewe ni mwanamke mzuri Pipi. Ndoto ya maisha yangu. Sitaki kuamini kama unafanya haya kwa moyo wako. There is something behind you. Lakini licha ya yote, moyo wangu haujakukatia tamaa Pipi. I love you. I love you so much Pipi.
Hello sweetheart. Mimi niko poa bwana. Mimi nitafanya kama tulivyokubaliana. Yes babe, inakuahidi, kwani hauniamini? Yaani usijali. Mimi nitafanya kama tulivyokubaliana, nitahakikisha namshawishi mdogo wangu ili nipate hizo hati nikuletee mpenzi wangu. Baada ya hapo, sisi hao tunaondoka zetu. Ya, tunaenda kula maisha Dubai bwana, au South Africa kama ulivyopendekeza. Usijali, huyu ni mdogo wangu, mimi nitajua naongea naye vipi ili nipate hizo hati. Sawa baby, usijali, nitahakikisha naenda ndani ya makubaliano ili tukaishi zetu huko Mambeli. Watatukoma mwaka huu. Na kuhusu kaka dogo kangu hata usijali, na nahakikisha nakapamba kwa maneno mazuri, kakishanipa tu hizo hati na kasariti hakataamini. Mbona acha tu sasa hivi nijifanye mjinga, nijipendekeze, yaani hata akanisumbua, maana kananisikiliza mimi kuliko kitu chochote. Watu siwaze, si unaniamini mimi? Basi wewe tulia. Basi sawa baby. Poa, basi mimi ngoja nirudi. Aya, bye.